Tatu katika kuitenda dhambi. Kwa hiyo katika Mathayo 11 mstari wa 28 anatuambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ni ulevi, mizigo ni uchawi, mizigo ni uasherati. Kwa hiyo Mungu anatuita, anasema tuende kwake tutue mizigo ili atupumzishe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anaposema atupumzishe na mizigo, anatupumzisha na yale mambo ya ulimwengu ambaye anatukamata, ambaye anatufanya sisi tuwe mbali na Mungu, ambaye anatupeleka sisi jehanamu, ambaye anatufanya sisi tutengane na Mungu. Ndio maana Mungu anatuambia kwanza, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Siku ya leo okoka, siku ya leo Mungu yupo tayari kukuokoa. Mungu yupo tayari kukutoa katika ulimwengu wa shetani. Mungu yupo tayari kukuita, anasema njoo kwake. Yesu atakuhurumia siku ya leo. Mungu atakubariki endapo utaokoka na kuiacha ulimwengu. Mungu atakusaidia, Mungu atakuokoa, Mungu atakuokoa na dhambi, Mungu atakuokoa na mizigo ya shetani, Mungu atakuokoa na mambo yanayokusumbua, Mungu atakuokoa na uchawi, Mungu atakuokoa na ulevi. Ndio maana sasa njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu yupo tayari kukuokoa siku ya leo, yupo tayari kukuita kuja kwake siku ya leo. Mungu atakuokoa siku ya leo. Kubali kuokoka siku ya leo. Mungu anakupenda. Mungu anakuita kwa sauti ya huruma. Mungu anakuita kwa sauti ya pole. Anataka uokoke, anataka uje kwake. Mungu yupo tayari kukusaidia, yupo tayari kukutoa kwenye ulimwengu wa shetani, yupo tayari kukuleta katika nguvu zake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu ni wa huruma. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha.
Amina.
Anataka atupumzishe na mambo ya ulimwengu. Katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7 na 8 anatuambia, Wagalatia 6 mstari wa 7 mpaka 8, Biblia yetu inatuambia 6 mstari wa 7 mpaka 8, Biblia yetu inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya.
Amina.
Biblia inatuambia tusidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa sababu kile ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu ukipanda ulevi utavuna ulevi, ukipanda uchawi ndani yako utavuna uchawi, ukipanda uzinzi utavuna uzinzi.
Amina.
Biblia inatuambia msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile atakachokipanda mtu ndicho atakachokivuna. Mstari wa 7 anatuambia, mstari wa 8 anasema apandaye kwa mwili katika mwili wake atavuna uharibifu, lakini yeye apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Biblia inatuambia apandaye katika mwili atavuna uharibifu, apandaye katika roho atavuna uzima wa milele. Haleluya.
Amina.
Kupanda katika mwili ni kupanda, ni kufanya uzinzi, ni kufanya uasherati, huko ni kupanda katika mwili. Kupanda katika roho ni kumwendea Mungu katika unyenyekevu, ni kumcha Mungu katika roho na kweli, ni kumwendea Mungu na kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu, huko ndio ni kupanda katika roho. Biblia inatuambia anayepanda katika roho atavuna uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Katika mstari wa 9 anatuambia hivyo tusichoke katika kutenda mema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati, wala tusipokata tamaa. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, hasa wale wa jamaa ya waaminiwa. Haleluya.
Amina.
Biblia inatuambia tuwatendee watu mema, tufanye mambo mazuri ili Mungu atubariki, tufanye mambo mazuri ili Mungu atukumbuke.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Katika Yakobo 4 mstari wa 14 Biblia yetu inatuambia, Yakobo 4 mstari wa 14 Biblia inatuambia, lakini hamjui hata itakalo tukia kesho, maana maisha yenu ni nini? Ninyi ni ukungu ambao huonekana kwa kitambo kidogo kisha kutoweka. Haleluya.
Amina.
Biblia inatuambia hatutambui jambo litakalo tokea kesho.
Amina.
Biblia inatuambia maisha yetu ni nini? Kwa sababu maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tusijivunie mambo ya ulimwengu, tusijivunie mali, tusijivunie utajiri, bali tujivunie kuwa na Mungu, tujivunie na neno, kuwa na neno la Mungu, tujivunie kusikiza neno la Mungu, tusijivunie mambo ya dunia. Biblia inatuambia, Biblia inasema dunia inapita pamoja na mambo yake, bali afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Hapa ulimwengu sisi ni wapitaji, Tuangalie Petro wa pili 2 mstari wa 13. Biblia inatuambia watalipwa madhara kwa ajili ya madhara waliowatenda wengine, huhesabu kuwa ni fahari kufanya karamu za ulevi na ulafi mchana peupe, wao ni mawaa na dosari. Haleluya.
Amina.
Biblia inatuambia ukitenda uovu utalipwa uovu, ukitenda madhara Mungu atakulipa uovu wako unaofanya. Okoka siku ya leo, Mungu atakusaidia, Mungu atakuokoa katika dhambi, Mungu atakuita. Mungu anakuita kwa sauti ya huruma, njoo okoke siku ya leo. Anakuambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu yupo tayari kutupumzisha na mizigo ya ulevi, yupo tayari kutupumzisha na mambo ya dunia. Ndio maana Mungu anatuita kwa sauti ya huruma, asa njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya.
Amina.
Basi katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 51, Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 51, Biblia yetu inatuambia, Biblia inasema, amini amini naambia, mtu yote akitii neno langu hataona mauti milele. Haleluya. Biblia inasema ukitii NenoLaMungu hautaona mauti milele. Ukimheshimu Yesu hautaona mauti milele. Hata ukifa utaishi, hata ukifa siku ya mwisho Mungu atakufufua. Ukizitii sheria za Mungu na amri zake hautakuja kuona mauti ya milele. Hata ukifa siku ya ufufuo utafufuliwa pamoja na wafu. Haleluya.
Amina.
Mtu yote atakayemwamini Mungu hataona mauti milele. Hata akifa Mungu atamfufua siku za mwisho. Haleluya.
Amina.
Biblia inataka sisi tuwe wanyenyekevu, inataka tumwabudu Mungu vizuri. Haleluya.
Amina.
Katika kitabu cha Luka 12:8 mstari wa 9, 12:8 mpaka mstari wa 9, Biblia inatuambia Luka 12:8 mstari wa 9 inatuambia, inasema, ninawaambia kwamba yote atakayenikiri mbele ya watu, mwanadamu naye atamkiri mbele za malaika wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Biblia inasema mtu yote atakayekubali na kuokoka na kuziacha dhambi zake, basi Mungu atamkubali mbinguni. Mtu akimkataa Mungu, basi naye Mungu atamkataa mbele za malaika na mbele za malaika watakatifu. Ukimkubali Mungu siku ya leo, Mungu atakutambulisha mbele ya malaika zake. Atasema huyu ni mwanangu ambaye alikuwa anafanya dhambi, leo ameamua kuokoka na kuziacha dhambi. Atawaambia malaika, siku ya leo tushangilie, kwa sababu yupo mwenye dhambi mmoja aliamua kuokoka na kuziacha dhambi zake. Mungu anatupenda. Unapookoka Mungu anafurahi na malaika zake mbinguni. Ukiokoka mbinguni, watu malaika wanashangilia, wanasema mtu ametoka, ameziacha dhambi zake, ameamua kumfuata Mungu. Haleluya.
Amina.
Biblia katika Luka 18 mstari wa kwanza mpaka 8 inatuambia, Luka 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kisha Yesu akawapa wanafunzi wake mfano ili kuwaonyesha kwa kuwa inawapasa kuomba pasipo kukata tamaa. Akawaambia, katika mji mmoja alikuwapo hakimu ambaye hakumwogopa Mungu wala hakumjali Mungu. Katika mji huo alikuwako mjane mmoja ambaye alikuwa akija kwake mara kwa mara, alimwomba, tafadhali nipatie haki yangu na adui yangu. Kwa muda mrefu yule hakimu alikataa, lakini hatimaye akasema moyoni mwake, japokuwa simwogopi Mungu wala simjali mwanadamu, lakini kwa kuwa huyu mjane ananisumbua, nitahakikisha amepata haki yake ili asiendelee kunichosha kwa kunijia mara kwa mara. Bwana akasema, sikizeni asemavyo huyu hakimu dhalimu. Je, Mungu hatatendea haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Je, hatakawia kuwasaidia? Haleluya.
Amina.
Biblia inatuambia, inatuonyesha kwamba jinsi gani Mungu anawapenda watu wanaomcha yeye. Tunapomwomba Mungu anatukumbuka. Tunapomwomba Mungu anatuokoa na ulimwengu, anatuokoa na dhambi, anatuokoa na shetani. Kwa hiyo Mungu anataka tuokoke kwanza, ili tukimwomba atutendee. Anatamani sana tutendee mambo kwa haraka sana, kwa sababu anajua tunamuomba kwa unyenyekevu. Haleluya.
Amina.
Katika kitabu cha Zaburi 60 mstari wa 12, Biblia yetu inatuambia kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atakanyaga watesi wetu. Haleluya.
Amina.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, kwa maana yeye anakanyaga maadui zetu, anaangusha chini, anaangusha chini wachawi ili wasiendelee kutusumbua. Mungu anatupenda sana, anapenda wale watu wanaomtafuta kwa roho na kweli, anataka wasaidie. Mungu anapenda sana. Mungu hapendi watu wanaofuata ulimwengu, wanaofuata ulevi, wanaofuata uchawi, wanaofuata uzinzi, wanaofuata uasherati. Anataka watu wote tumwelekee yeye, tufikirie kuhusu kutubu dhambi. Haleluya.
Amina.
Katika kitabu cha Petro wa pili 3 mstari wa 3 mpaka 7. Petro wa pili 3 mstari wa 3 mpaka 7. Biblia yetu inatuambia, Biblia inasema mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja, mkijua kwamba kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema iko wapi ahadi ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamizwa. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Haleluya.
Amina.
Ndugu mpendwa unayesikiza neno hili, Biblia inasema siku za mwisho watakuja watu wenye dhihaka, watu ambao wanafuata tamaa zao kuliko kumfuata Mungu, watu ambao wanaangalia maisha yao, watu ambao wanafuata mambo yao. Biblia inazungumzia katika Timotheo wa pili, inazungumzia sana watu wa siku za mwisho. Katika kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa 3 sura ya kwanza inasema, lakini ya kupasa kufahamu jambo hili kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kumkufuru Mungu, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio watakatifu, wasio na upendo, wasiopenda kupatanishwa, wasingiziaji, wasiozuia tamaa zao, wakatili, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, waliojaa majivuno, wapendao anasa zaidi kuliko kumpenda Mungu, wakiwa na mfano wa utauwa kwa nje, lakini wakizikana nguvu za Mungu. Jiepushe na watu wa namna hiyo. Haleluya.
Amina.
Biblia inatuambia siku za mwisho kutakuwa na watu wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Kutakuwa na watu wasiopenda kupatanishwa. Kutakuwa na watu ambao wenyewe ni wasaliti. Kutakuwa na wakaidi. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ukae ukijua hizi ni siku za mwisho. Mungu yupo mlangoni, Mungu yupo tayari kurudi siku hizi. Watu wanasema Mungu yuko wapi? Tangu wamesema mababu zetu kwamba Mungu atarudi, mbona hatuoni? Lakini Biblia inatuambia siku za mwisho watu watakuwepo wenye kuzipenda fedha, wasiowatii wazazi wao. Ndugu, ukae ukijua kwamba siku za mwisho zipo mlangoni. Bwana yupo mlangoni, yupo tayari kuja. Kwa hiyo inatupasa watu wote tukae katika hali ya kujua kwamba Mungu yupo tayari kurudi. Kwa hiyo tukae watu wote tukijua kwamba siku za mwisho zimekaribia. Katika Petro wa pili mstari wa 7 Biblia inatuambia, inasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimeweka akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Haleluya. Biblia inasema mbingu za sasa zimeandaliwa kwa ajili ya wanadamu wasiomcha Mungu. Dunia ya sasa imeandaliwa kwa ajili ya moto. Haleluya.
Amina.
Mungu ameandaa mbingu, dunia na mbingu za sasa kwa ajili ya moto wa siku za mwisho, kwa ajili ya wanadamu wasiomcha Mungu. Haleluya.
Amina.
Katika waraka wa Kwanza wa Yohana, Biblia yetu inatuambia waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 15 inatuambia, waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 15, Biblia inatuambia msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Haleluya.
Amina.
Biblia inatuambia watakatifu, tusiipende dunia wala mambo yote yaliyomo katika hii dunia. Mtu akishaipenda dunia, upendo wa Mungu haumo ndani yake. Mtu akishaupenda ulevi, upendo wa Mungu haumo ndani yake. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anatuambia, anatuonya, anasema msipende dunia wala mambo yote yaliyomo katika dunia. Mtu akishapenda dunia, upendo wa Mungu haupo ndani yake. Haleluya.
Amina.
Katika mstari wa 17 atuambia, waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa 17 atuambia, na dunia inapita pamoja. Mstari wa 16 anasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Haleluya.
Amina.
Biblia inatuambia tamaa za macho, kiburi havitokani na Mungu, bali vinatokana na ulimwengu. Haleluya.
Amina.
Mambo yote yaliyomo katika ulimwengu ambayo Mungu hayapendi, yote hayatokani na Mungu, bali yanatokana na ulimwengu. Haleluya.
Amina.
Katika mstari wa 17 atuambia, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Haleluya.
Amina.
Inatuambia dunia inapita pamoja na mambo yake, bali afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Haleluya.
Amina.
Mtu ambaye anakuwa mtakatifu, ambaye afanye mambo ambayo Mungu anayachukia, basi huyo mtu atadumu milele, atakifa, ataishi. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Biblia inatutaka sisi tusiufuate ulimwengu, kwa sababu Mungu atuambia katika kitabu cha Mathayo 11 mstari 28, atuambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha. Mungu anasema, anapozungumzia mizigo, anazungumzia ulevi, anazungumzia uzinzi, anazungumzia uasherati, anazungumzia wizi, anazungumzia tamaa mbaya. Mungu anataka tuziache. Mungu anataka tuache ulimwengu, anataka tuokoe na shetani, anataka tusaidie tuje kwake. Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo, anataka tuwe watakatifu. Haleluya.
Amina.
Tuangalie katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Biblia inatuambia katika mstari wa Yohana 22, Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 18, Biblia inasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Biblia inatuambia katika mstari 20 inasema, mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina. Haleluya.